Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mahakama ya juu nchini Kenya inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu kesi ya uchaguzi wa urais wa mwaka huu 2022 leo Jumatatu.
Sheria inasema kwamba wako na Jumatatu mzima hadi saa 6 usiku, kwa sababu jaji mkuu Ijumaa alisema kwamba Wakenya wasio na wasiwasi kwa sababu watakuwa na siku nzima, lakini kwamba watakuwa na soma mkutasari wa ile hukumu yao.
Chama tawala nchini Uingereza cha Conservative leo kinatarajiwa kupata kiongozi mpya atakayerithi nafasi aliyekuwa kiongozi wa chama hicho na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson.
Jambo la kushangaza ambalo wengine wataliona kwamba pengine haliendi sawa sawa na demokrasia halisi ni kwamba wanachama hao hawafiki idadi yao hata 200,000, lakini wao ndio watakamchagua nani atakakuwa waziri mkuu.
Na takriban watu 20 wameuawa na msaada wa chakula kuharibiwa baada ya wanamgambo kushambulia magari kadhaa nchini Somalia. Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Regina. Takriban watu 10 wameuawa na wengine 15 kujeruhiwa katika shambulio la kisu katika jimbo la kati la Saskatchewan nchini Canada. Polisi katika eneo hilo wanasema waathiriwa wa tukio hilo walipatikana katika maeneo 13 huko James Smith Cree Nation na kijiji cha karibu cha Weldon. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Wakazi wa eneo hilo wameelekezwa kuhamia eneo salama, huku msako mkubwa ukiendelea katika jimbo zima ili kuhakikisha usalama katika eneo lote la Saskatchewan. Tahadhari imechukuliwa na polisi ya kutoa ruhusu wageni kuingia katika eneo hilo. Vituo vya ukaguzi vimewekwa huku polisi wakikagua vitambulisho vya wasafiri na madereva wamehimizwa kutokuchukua magari yao.
Meli ya kivita ya Uturuki imetia nanga katika bandari ya Israel kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya mwongo mmoja, ikiwa ni ishara ya kuongezeka kwa uhusiano wa hivi karibuni. Uhusiano baina ya nchi hizo mbili ulivunjika mwaka 2010 wakati jeshi la Israel lilipovamia meli ya Uturuki, sehemu ya msafara wa misaada ya Palestina ambao walijaribu kuvunja jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Israel na Uturuki zilitangaza kurejesha kikamilifu uhusiano wao wa kidiplomasia mwezi uliopita. Wapiga kura nchini Chile wamekataa kwa kiasi kikubwa katiba mpya ambayo ingebadilisha muundo wa kijamii na kiuchumi wa nchi hiyo. Katika kura ya maoni, asilimia 62 ya wapiga kura walipiga kura dhidi ya maandishi ambayo yalikusudiwa kuchukua nafasi ya katiba iliyowekwa na jeshi mnamo mwaka 1980. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Matokeo hayo ni kikwazo kikubwa kwa rais wa mrengo kushoto wa taifa la Chile, Gabriel Boric, ambaye alikuwa ana matumaini makubwa ya kubadilishwa kwa katiba. Kiongozi huyo amesema kuwa ataheshimu maamuzi ya watu na kuchukua mbinu jumuishi zaidi. Mchakato wa mabadiliko ya katiba ulianza baada ya maandamano makubwa ya kupinga kukosekana kwa usawa na kuungwa mkono na raia wengi wa taifa la Chile, lakini wengi waliona mapendekezo ambayo yaliibuka kuwa yenye msimamo mikali.
Na mamlaka kusini mwa Pakistan wamewataka watu 100,000 kuondoka majumbani mwao wakijaribu kuzuia kuporomoka kwa bwawa kuu katika hifadhi kubwa zaidi ya nchi hiyo. Maji katika ziwa la Manchar katika mkoa wa Sindh yalikuwa yamefika viwango vya hatari na maafisa katika eneo hilo wameanza uvunjaji uliodhibitiwa ili kuokoa maeneo yenye watu wengi. Hata hivyo, haijabainika wazi ni watu wangapi wataamua kuondoka majumbani kwao, kwani kumekuwa na malalamiko ya msongamano ya watu katika makazi ya dharura. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Voice of Karamoja Uganda, Abud FM huko Morogoro na Pamoja FM jijini Nairobi nchini Kenya. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, mahakama ya juu nchini Kenya inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu kesi ya uchaguzi wa urais wa mwaka huu 2022 hivi leo Jumatatu, baada ya siku 14 za mabishano ya kupinga kutoka kwa mlalamikaji Raila Odinga kutoka upande wa chama cha muungano wa Azimio waliojibu Kenya Kwanza na IEBC miongoni mwa vyama vingine. Majaji wanatarajiwa kutoa uamuzi wa kuunga mkono tangazo la urais wa IEBC, kutangaza kurejeshwa kwa kura au uamuzi mwingine wowote ambao uko katika malalamiko yao kulingana na katiba. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Richard Kagoe kutaka kufahamu kipi kinatarajiwa na ikiwa kuna taarifa zozote kuhusiana na muda gani uamuzi wa kesi hiyo ya uchaguzi utatolewa.
Hatuna hakika kuhusu ile saa kwamba majaji wataweza kufanya tangaza ile uamuzi, kwa sababu sheria inasema kwamba wako na Jumatatu mzima hadi saa 6 usiku, kwa sababu jaji mkuu Ijumaa alisema kwamba Wakenya wasio na wasiwasi kwa sababu watakuwa na siku nzima, lakini kwamba watakuwa na soma muktasari wa ile hukumu yao, kwa sababu tutakuwa tunatarajia kwamba watatengeneza ripoti kamili baada ya siku 21.
Naam, nini kinaweza kuwa kwenye maamuzi hayo kwa mujibu wa mamlaka ya kikatiba yaliyo mikononi mwa majaji hao?
Ukiangalia kwamba walipokuwa wakisikiliza zile malalamishi kutoka kwa wale mawakili walikuwa wakiwakilisha watu tofauti kotini, kuna masuala yalikuwa yametokezea sana, na walitengeneza masuala 9, na mojawapo ilikuweko kuangalia madai kwamba kulikuwa na kuingiliwa wakati walipokuwa wakipeperusha matokeo ya uchaguzi kutoka katika vituo hadi katika ukumbi wa Bomas, mahali walikuwa wakifanya ukaguzi na upekuzi wa matokeo. Pia kulikuwa na maswali kuhusu vile wale makamishna wa IEBC walikuwa wamegawanyika, na kama mwenyekiti alikuwa na mamlaka ya kuweza kutangaza matokeo urais peke yake ama kama hajawashauri wale makamishna wote wa tume ya uchaguzi. Pia kulikuwa na maswali kuhusu ile hesabu ya matokeo ya uchaguzi. Walikuwa wanasema kwamba kulikuwa na dosari pale, kwa sababu walikuwa wanasema wale walijitokeza kupiga kura na kulikuwa na tofauti pale. Kwa hivyo walikuwa ni maswala walikuwa wanachunguza. So kwa hiyo tulikuwa nasema pengine kulikuwa na maswala 9, lakini kijumla sana walikuwa wanakiangalia maswala kama hiyo 3.
Naam, Richard, bila shaka matokeo na maamuzi ya majaji hao ni jambo linalosubiriwa kwa hamu kuu katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati na linafuatiliwa mno. Je, kipi kinachozungumzwa zaidi nchini Kenya kwa sasa?
Kulingana na pengine ile uamuzi wa koti, pengine ukiangalia Raila Odinga alienda kotini kupinga matokeo, ama watu hawajui vile kulingana vile maamuzi itafanywa, lakini ukisikiliza sana wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba uamuzi utaweza kubadilisha vile siasa inafanywa nchini Kenya, pia ukiangalia katika jumuiya ya East Africa. Kwa hivyo wanasema watu wengi sana wanaitazamia sana, wako na matarajio na pengine wanaona kwamba itaweza kupatia mwelekeo vile siasa itafanywa katika pande hii ya bara Afrika.
Je, hili linatarajiwa kuwagusa Wakenya kwa uzito wa namna gani, Richard?
Ukiangalia kwa sababu hii ni mara ya tatu matokeo ya uchaguzi imepingwa kotini, na wengi cha muhimu kwao wanataka kujua ukweli. Wengi sana wanasema walifanya jukumu yao kupiga kura mwezi wa Agosti 9. Wao wanataka kuweza kuendelea na shughuli ya maisha yao, lakini wanasema ni vizuri sana waweze kupata ukweli ya vile mambo ilifanyika, na kwa sababu wanasema ni muhimu sana tuweze kupata suluhu kwa hizi changamoto imekuwa ikikumba shughuli ya kupiga kura nchini Kenya tangu wa mwaka 2013. Wana matumaini na kuomba kwamba mwaka wa 2027 wakati watapopiga kura tena hakutakuwa na changamoto kama zile tumekumbana nazo katika chaguzi zote tumefanya mpaka sasa.
Naam, ni mwandishi wa BBC Richard Kagoe, na ni baada ya siku 4 za mabishano ya pande mbili zilizokuwa zinagombea nafasi ya urais, na hatimaye leo IEBC itaweza kutoa maamuzi yake. Naam, unaweza kutembelea tovuti ya BBC kuzungumzia na kutazama pia hicho ambacho urais wa Kenya leo mahakama inatarajiwa kutoa maamuzi. Lakini kwingineko, tukisalia katika masuala haya ya uchaguzi nchini Kenya, wakazi wa maeneo ya bonde la Ufa wanasubiri kwa hamu na hamu uamuzi wa mahakama ya upeo nchini Kenya kuhusiana na hatma ya uchaguzi wa urais nchini Kenya. Ushindi wa Bwana William Ruto ambaye ni mkazi wa eneo hilo ulipingwa na kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga. Hata hivyo, wakazi wengi wanasema wana matarajio makubwa kuwa mshindi wa Bwana Ruto utaidhinishwa na mahakama, huku wengine nao wakitoa wito wa vigogo hao wa kisiasa kujiunga na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Robert Kiptoo yuko mjini Eldoret na hii ni taarifa yake.
Niko mjini Eldoret na kwa sasa shughuli zote zinaendelea kama kawaida, licha ya kuwa wakazi wa eneo hili na Wakenya kwa ujumla wanasubiri kwa hamu na gamu uamuzi utakaotolewa baadaye hii leo na mahakama ya upeo kuhusiana na ni nani aliyeibuka mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika Agosti 9 mwaka huu. Mmoja wa wagombea wa urais katika uchaguzi huo, Bwana William Ruto, ni mkazi wa eneo hilo la Uasin Gishu, na wengi wa wakazi wa eneo hilo wana matumaini makubwa kuwa mahakama ya upeo itaidhinisha ushindi wake kama ilivyotangazwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Hata hivyo, kuna baadhi yao ambao wanasema kwamba wako tayari kupokea uamuzi wowote utakaotolewa na mahakama ya upeo, huku nao wengine wakitoa wito kwa Bwana Ruto na Bwana Odinga kuridhiana ili kuunda serikali ya pamoja. Nilipata fursa ya kuzungumza na baadhi yao.
Kwa majina naitwa Abraham Kipkorir Bet. Tunatarajia mazuri kutoka koti, na koti ikishaamua hakuna vile tutafanya. Ni ile kitu koti imeamua ni hiyo. Hata ikiamua iseme ni Raila ndiye atachukua, haina shida. Unajua sasa wakisema wanarudia kura tena, tutaumia kwa jinsi ya wanafunzi na kazi itarudi nyuma tena.
Na nyinyi kama watu wa eneo hili la Sugoi kwa ujumla, mnaona kwamba matokeo yakirudiwa yatakuwa yanawahujumu ama
Ile kitu itatuhujumu ni ile kuaffect watoto wa shule. Watoto wa shule ndio tunaona wataumia sana, kwa vile unaona vile imeelekea sahihi, waseme tena wanafunga shule, hiyo ni kuaffect watoto.
so mungependa mahakama iamue mshindi wa moja kwa moja ama namna gani?
Afadhali tuamulie, hata kama ni Raila tuna shida. Ile kitu imeamuliwa ni hiyo.
Tuambie tu jina lako na matarajio yako kuhusiana na uamuzi wa mahakama ni gani?
Kwa majina naitwa William Kibet Chumba, mimi ni mkaaji wa hapa kwa Sajei. Sisi uamuzi yetu ni ile mahakama wafanye uamuzi ya haki na wasifuatilie mambo na kutapatapa kusema ati fulani huu, wafuate maneno ya ukweli. Wakisema mambo na kurudia kura hiyo tutaumia. Kwanza mambo na uchumi ya Kenya saa hii vile inaenda, tutaumia sana. Haya watoto wa shule vile mwenzangu amesema, naye bado tutaumia bado. Tunasema tu wafuatilie maneno ya ukweli na watu wakae na amani.
Unahisi kwamba uamuzi huu umeleta hali ya wasiwasi? Kwa mfano, hata sioni biashara kama zikiendelea kama kawaida.
Biashara bado iko chini juu ukifuata saa hii maneno hakuna kitu imerudi chini.
Naam, ni wananchi wa eneo hilo la Eldoret kama walivyozungumza na mwenzangu Robert Kiptoo. Kwa upande mwingine, tuelekee Kisumu, magharibi mwa Kenya, ambako mwandishi wa habari wa BBC Roncliffe Odit amekita kambi huko, na muda mfupi uliopita nimemuuliza hali ikoje asubuhi ya leo.
Naam, Regina, shukran sana. Asubuhi ya leo mimi niko katika mji wa magharibi mwa Kenya wa Kisumu. Hii ni ngome ya kisiasa ya Raila Amolo Odinga aliyekuwa mgombea urais wa muungano wa Azimio, ambaye hii leo anatumaini kwamba mahakama itakuwa imekubalia ama imeridhia ombi lake la kutaka uchaguzi ambao ulimalizika na William Ruto kutangazwa kama rais teule uweze kubatilishwa. Hapa mjini Kisumu unapoongea na raia wengi tu wana matumaini hayo. Kuna msisimko mkubwa wa kwamba hii leo tufunge kazi, tukae tusubiri tuone uamuzi wa mahakama. Lakini pia kwa sababu katika eneo hili wengi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wengi ni watu ambao hawana kipato kikubwa sana kiuchumi. Sasa wanahoji kwamba ikiwa uchaguzi utasimamishwa tena, hii itaathiri vipi shughuli zetu za kila siku za kimaisha? Lakini cha msingi hata zaidi ni kwamba wengi niliongea nao wanasema amani idumishwe. Hebu tusikie baadhi yao.
Iwapo itakuwa mbaya ama mzuri, ama Raila ichukue ama Ruto, tutaipokea venye imekuja, kwa sababu tukileta kelele haitatusaidia. Tuwe na amani na upendo na utulivu, ili biashara yetu iendelee tu kama kawaida.
Na sisi tulishaamua kuanzia pale mwanzo ya kwamba matokeo ambayo koti itatoa ndio tutazingatia, ndio tutafuatilia, kwa sababu tumekuwa tukizozana mara kwa mara, kila uchaguzi tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe, mali zetu zinaharibika, sisi wenyewe tunauana. Sasa mara hii tumeamua kwamba jinsi tulivyoanza pale mwanzo, baada ya uchaguzi Chebukati aka announce William Samoei Ruto, tukacooperate, tukanyamaza, hivyo ndivyo tutatulia.
Ni wakazi wa Kisumu kama walivyozungumza na mwenzangu Roncliffe Odit, na hivi sasa tunaelekea viwanjani kwake mwenzangu Shadrack Mwansasu.
Shukrani Regina Mzionda. Ni kwamba ligi kuu ya soka ya England imechezwa wikendi ya jana kwa michezo kadhaa. Jana Jumapili kumepigwa michezo miwili ambapo Brighton akiwa nyumbani dimba la jumuiya ya Amerika ama Amex dhidi ya Leicester City waliweza kupata ushindi mnono wa mabao 5-2. Na kwenye mchezo wa pili wa mwisho Manchester United dhidi ya Arsenal akiwa Old Trafford nyumbani wametakata pia kwa ushindi wa mabao 3-1 kwa mabao ya wachezaji Anton Matthew Dos Santos kutoka taifa la Brazil na mabao mawili akifungwa na mchezaji Marcus Rashford.
Christian Eriksen anakwenda, anapiga pasi nzuri, lakini goal! Dakika 29 Christian Eriksen anaiandikia Manchester United bao la tatu kwa mtindo ule ule wa counter attack. Ni Marcus Rashford samahani, lakini pasi imepigwa na Christian Eriksen, 3-1.
Regina, jana Arsenal walisahau mabegi yao wakati wanaondoka.
Naam.
Kwa kilichokuta ni hicho.
Ni mwendo wa kusahau mabegi tu.
Ukisahau begi tu unapoteza mchezo. Shukrani.
Shukran.